Mke wangu Milasha umenifanyia yote haya mimi, kwa nini umekufa bila kuniambia mama yangu? Kwa nini umekufa bila kuniambia mke wangu? Mke wangu Milasha, kwa nini umekufa bila kuniambia mama yangu? Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini wewe mimi? Kwani umemchukua mke wangu? Kwani umemchukua Milasha wangu? Kwa nini umemchukua Milasha wangu mimi? Mungu Baba.
Zinachoma moyoni. Cheche, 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 zinachoma moyoni.
Kwa nini umenulia mke wangu Clever? Kwa nini? Kwa nini umenulia mke wangu? Ah, Milasha.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Mimi sihusiki kabisa na kumuua mke wako, sijahusika kabisa, sihusiki.
Kamuua nani Milasha Clever kama sio wewe? Kamuua nani? Kamuua nani mke wangu? Niambie Clever, niambie kamuua nani mke wangu?
Naomba unisikilize. Ni kweli nimetembea na mke wako, lakini
Lakini nini? Lakini nini Clever? Niambie.
Usihusiki kabisa kuhusu, usihusiki kumuua mke wako, usihusiki kabisa.
Clever. Nani?
Lakini pia huyo sio mke wako, huyo sio Milasha, sio Milasha huyo. Niliwahi kumsikia akiongea kwenye simu akisema yeye sio Milasha. Hata mimi sielewi kabisa.
Clever. Halo. Milasha uko naye? Wewe ni nani? Nakuja sasa hivi kumchukua mke wangu. Nakuja sasa hivi.
Cheche, cheche, zinachoma moyoni. Cheche, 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 zinachoma moyoni.
Karibu. Karibu sana. Karibu viti.
Milasha! Milasha!
Taratibu. Taratibu.
Milasha uko wapi?
Milasha ni nani bwana? Taratibu taratibu.
Mke wangu Milasha!
Makelele. Hiki barua changu mimi.
Afu wewe. Namtaka Milasha hapo juu.
Bibi, mimi niite bora. Mimi nitafukuzwa kazi, usipige kelele ndani.
Muamini.
Namtaka Mirasha.
Mbona una jazba hivi? Shida nini? Umefika kwenye mjengo.
Nimefika vipi? Mimi namtaka mke wangu Mirasha niondoke naye bwana.
Mirasha tu ndio msababisha utoe kelele zote hizo.
Sitaki drama unajua. Alafu yaani wewe umenipigia simu mimi?
Bila shaka.
Kwanza kuniambia wewe ndio umemteka Mirasha.
Sikiliza. Haupaswi kuongea huku umesimama. Unamhitaji Mirasha? Njoo tuketi.
Yes, karibu.
Tuzungumze. Tuna vitu vya kuzungumza na unaweza ukampata Mirasha.
Wewe, mama Kikoba.
Karibu. Hizi siti zote unaruhusiwa kukaa. Njoo tuketi tufanye mazungumzo. Sasa shida nini? Kelele za nini?
Mirasha! Ujue mimi namtaka mke wangu hapo juu.
Inaonekana ni mwanaume jasiri sana. Unaweza kupiga kelele kwenye majumba ya watu bila kuangalia.
Mirasha! Mirasha mke wangu!
Taratibu basi.
Namtaka mke wangu hapa nimwambie jamani, mbona nifanyia hivyo lakini?
Taratibu.
Hivi unachofanya unajielewa kweli? Unajisikia unachokifanya? Alafu unajua una muonekano mzuri. Kijana unavutia, handsome boy. Yaani nikikuangalia.
Niache bwana. Sikia nikwambie madam. Wewe ndio umenipigia simu na kuniambia mke wangu Mirasha wewe unaye hapa. Unaponiletea ngonjera zako na michezo, sitaki. Mirasha wanamsubiria huko nilikotoka. Namtaka mke wangu mbona nielewe lakini.
Oh. Hivi unajua kwenye msafara wa ng'ombe anayechelewesha msafara ni ng'ombe wa mbele, lakini siku zote anachapwa wa nyuma.
Unamaanisha nini?
Haya yote yanayofanyika hivi unayataka wewe au wewe ndio unayosababisha mpaka Mirasha anapitia haya yote. Labda nikupe kistori kidogo tu. Tekla, mimi nimekuita hapa, kuna mission nataka tuifanye. Kama sikosei, tulishawahi kuiongea hiyo mission. Nataka nikutume kwa Mirasha. Kuna binti mmoja anaitwa Mirasha, mmefanana sana. Yaani copyright. Nataka uende kwenye ile ndoa. Yaani yule Mirasha ndio kawe wewe. Afu kuhusu Mirasha nitajua mimi. Isipokuwa kuna kitu kimoja cha kuzingatia. Kimoja, viwili ama vitatu. Mirasha yule ni mpole. Mirasha yule sio mcharuko charuko hivi. Kuongea ongea hivi ovyo hana hizo. Na kikubwa zaidi, Mirasha anampenda mume wake kuliko unavyojua. Ukivizingatia hivyo vitu, mume hawezi kuweka tofauti. Nadhani unanielewa. Alafu ile nyumba pale ni wapangaji watupu. Kuna mpangaji mmoja hivi mshenzi mshenzi. Huyo mpangaji akikufuata usikatae. Yaani usimuonyeshe utofauti wote, kwa sababu naona kama walikuwa na ukaribu na Mirasha. Sasa ukionyesha utofauti inaweza ikawa issue nyingine. Na kuweka hivi kwa sababu kwamba sihitaji ionekane tofauti kati ya wewe na yule Mirasha mwenyewe. Ushanielewa? Na kikubwa zaidi cha kuzingatia kuliko vyote, mpaka nimefikia hatua ya kucheza hii mission, kuna kitu nakihitaji, na kitu chenyewe sio kingine, Kaa mbali na mume wake Mirasha. Sina maana ukae naye mbali vipi, hapana. Kuwa naye kama mume wako kama kawaida, lakini usiruhusu jambo lolote litokee baina yako na yake.
Yaani hapo kwanza nimweke sawa. Yaani hapo inatakiwa yule mwanaume usidate naye. Yaani no dating your father house. Umenielewa kwenye Kiingereza hapo sijui? Yaani haitakiwi kama alivyosema boss.
Hicho ndo nilichomaanisha.
Hivyo hivyo.
Na kuhusu malipo, kama kazi yangu itaenda vile ninavyotaka, wewe sio mgeni na mimi, unanifahamu vizuri.
Yes.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Ninachotegemea kazi nzuri kutoka kwako.
Bosi naona hapo hujamsisitiza. Hapo acha nimwambie mimi. Yaani kuhusu swala la malipo. Yaani ukisikia maji yanapatikana kisimani, basi ndo hapa pesa zinapatikana hapa. Yaani unaona mafriji yote hayo ni hela tu. Yaani hapa pesa utapata na utakuwa tajiri mkubwa. Na si ndio hivyo bosi?
Naam,
Yes.
Cutie, nimefanya kazi na wewe kwa kipindi cha muda mrefu sana, na katika kazi zako sijawahi kukuangusha hata siku moja. Hiyo kazi sio kubwa kwangu, ni kazi ndogo sana kwangu, na siku zote huwa nakwambia hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Kazi yako nitaifanya kwa wakati, lakini kikubwa nahitaji pesa yangu pia unilipe kwa wakati.
hilo sio tatizo kwangu. Kama ulivyosema hapo awali, tumefanya kazi nyingi na sijawahi kukukwamisha kuhusu malipo wala nini. Ondoa shaka juu ya hilo.
Yaani hilo kwa bosi ni sawa na kumsukuma mlevi. Yaani pesa anatoa tu hapo hesabu. Yaani anazotoa ndo hizo hizo wala hesabu.
Tekla, nakutegemea. Maneno mengi hayajengi.
Yes.
Kikubwa fata kinachokupeleka, vitu vingine achana navyo. Miradi nimeshakupa mlolongo mzima, kitu gani nahitaji.
Kaibaranga mikongo kama marasoni mbio mbio, kilema natupa magongo.
Fata hivyo nilivyokuelekeza.
Sasa kulialia kisa mapenzi, no no, kuteseka kisa sipigisho, no no, kimoja chali paka majogo, no no, nishajipata mikuomba po, no no, mkongo mkongo mkongo, unarudisha heshima ya ndoa, mkongo mkongo mkongo, leo nimeupaka miatanijua, mkongo mkongo mkongo, unarudisha heshima ya ndoa, mkongo mkongo mkongo, leo nimeupaka miatanijua.
Koba, kazi imeisha. Sawa, kazi imeisha, lakini mimi sijui shati yangu nimeipotezea wapi.
Wewe kwa mzembe sana mwanangu. Yaani kila kazi mwanangu, kila kazi mwanangu unazingua vipi? Ah, kumbe babake. Wewe mwanangu mbona unazingua kila siku vipi? Yaani kila kazi mwanangu nikikugea, wewe lazima utaharibu vipi babu? Wewe kama mtoto wa kike wewe.
Baza, sio muda wa kupaniki huu. Koba, nimekuambia shati nimepoteza. Unanisaidiaje?
Wewe mimi nikusaidie nini sasa? Baridi ushadondosha sasa eh? Wameliokota huko. Uone kama ushahidi huu? Mwanangu, sinaga uzembe kwenye kazi. Natakagi makuzi kabisa kwenye kazi mwanangu. Sasa sikia, Toka katafute shati. Na hapa usirudi.
Kazi ngapi za kwako umenipa nimezifanya Koba? Unashindwa kunisaidia kwa hili?
Mwanangu, nitakuharibia siku sasa hivi unanijua. Oa chekecha.
Unanikataa Koba?
Oa chekecha. Nitakuharibia siku sasa hivi chekecha.
Fresh.
Huyu mwanangu. Mwanangu jao kweli mwanangu. Kuba babake!
No, kimoja chali paka majogo. No, no, nishajipata mikuomba po. No, no, mkongo, mkongo, mkongo. Unarudisha heshima ya ndoa mkongo, mkongo, mkongo. Leo nimeupaka miaka nijua mkongo, mkongo, mkongo. Unarudisha heshima ya ndoa mkongo, mkongo, mkongo. Leo nimeupaka miaka nijua.
Yes, hello? Yes!
Yes!
Safi.
Yes, very good.
Poa, asante.
Yes, very good.
Asante Mungu.
Asante Mungu.
Sasa mpango wangu umeenda kama nilivyopanga. Atajaa tu kwenye mikono yangu.
Yaani mipango yangu imeenda kama nilivyopanga. Atajaa tu kwenye mikono yangu. Hebu letee kwanza maji ya kunywa.
Unasemaje wewe? Wewe vipi?
Kumbe bosi. I'm so sorry. Zamani bosi.
Mke wangu, ulikuwa wapi muda tunakungoja wewe mamangu?
Mume wangu, nilikuwa nimeenda sokoni kutafutia mboga ambayo naipenda.
Muda wote huo?
Sasa mume wangu, dakika ngapi tu nizoenda tayari sasa imekuwa muda mrefu.
Dakika kadhaa? Mimi nimekaa muda mwingi na kusubiria wewe tu hapa. Alafu mbona leo kipini una kwenye pua yako? Kimekwenda wapi? Na unajua kabisa mumeo, mimi ndio ugonjwa wangu mkubwa huu.
Mume wangu, si unajua tena tulikuwa tunaenda kuoga bwana hatuvitoi. Kwa nahisi kimetoka wakati naoga, afu nilipofika tena huku ndani nikaona uvivu kusema nichukue kingine nivae. Maana si unajua niko na wahi sokoni.
Kwa kimeanguka chooni. Basi sawa mke wangu. Kwa nataka kuniambia kwenye mfuko huo kuna mboga naipendaga mimi.
Mume wangu, umesahau kama wapendaga kila mboga iwe na hoho. Nimenunua za kutosha leo. Na mboga hiyo unaoipenda. Mbona itajaa mahoho leo?
Basi na shida mke wangu. Mimi ndio kwenye kiti na tukapige.
Tende.
Tende mamangu. Tende kipenzi changu wewe.
Moyo nataka kupenda ila hofu. Na yahisi mapenzi. Moyo nataka kupenda ila hofu. Na yahisi mapenzi. Moyo nataka kupenda ila we mahaba ni
Mke wangu. Mke wangu Mirasha. Vipi?
Umeamka mume wangu?
Mbona ala sana vipi? Unaumwa?
Safi.
Pole. Mimi nimeamka mapema leo. Maanake nimeona leo siamshwi. Kabidi niamke mwenyewe. Nimejiandaa hapa, nishaoga, nishavaa nguo zangu kama unavyoniona. Mguu wa kutoka tena kwenda kwenye mihangaiko yangu.
Mume wangu samahani, nimepitiwa tu leo bahati mbaya.
Sawa, sio mbaya. Maanake leo umeniamulia leo, maanake hata chai sasa hamna. Sio kawaida.
Amna samahani mume wangu, si unajua tuna uchovu uchovu.
Basi sawa mke wangu, mimi ndo kama unavyoniona hivi. Mimi niko tayari.
Njema.
Basi sawa. Lakini uko poa?
Niko sawa mume wangu.
Poa. Haya.
Anaangalia nini kwenye simu mpaka inapelekea mimi anisemeshe? Yaani ndio yuko busy na simu kiasi hicho? Ina maana anioni au kitu gani hicho anachoangalia huyu mpaka kinapelekea mimi kutokunisemesha? Nimsemeshe au? Nimwache. Lakini ndio simuelewi sasa hivi huyu. Kama atamsemesha ataniona mimi msumbufu. Hebu ngoja nimwache tu. Akimaliza atanisemesha.
Kama nilivyokuwa nimekuambia Cutie, hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Kazi yako inaenda vizuri mpaka sasa hivi, hata mume wake na Mirasha au mume wangu mimi bado hajagundua chochote kile. Lakini pia yule kijana ambaye huwa anamsumbua Mirasha tayari nishaonana naye, na yeye mwenyewe pia hajagundua chochote kile. Yaani mpaka sasa mambo yanakwenda kama tulivyokuwa tumepanga. Kikubwa tu fungu langu naendelea kukukumbusha. Nitakapomaliza tu kazi hii naomba unilipe fungu langu. Maana sidhani kama hii kazi inaharibika. Itaenda kama tulivyokuwa tumepanga. Okay, poa, baadaye basi.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshinda.
Wewe mwanamke, naona unaosha vyombo, ila staili yako ya kuosha vyombo nimeipenda sana, yaani kama vile unanifanyia massage. Imekaa poa sana hii. Sasa sikia, hivi unajua mimi na wewe hatujamalizana? Mimi na wewe hatujamalizana kabisa.
Clever, nimeshakwambia siwezi kufanya ujinga naye tena. Mbona unashindwa kunielewa?
Sikia, kumbuka umesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia hekalu la Clever. Unataka kuvunja mkataba?
Clever, sina mkataba wowote nilosaini na wewe. Naomba uniache.
Oh, ho, ho. Unataka kufanya ujinga? Sikia nikwambie, kama unataka kuvunja mkataba huu, basi itakugharimu sana. Nitamwambia mume wako kila kitu. Sasa nahitaji tena ukanipe raha ambazo umenipa juzi.
Sasa unataka kufanya nini Clever?
Unasemaje? Okay, sawa. Sitaki. Tutaona mimi nafanyaje.
Clever, sasa unataka ufanyaje lakini?
Nataka kufanyaje? Sitaki kuingia ndani. Mimi nataka tena. Mimi hapa nina ukwiru.
Hivi Clever, sasa nifanye mia mpaka lini lakini?
Kama hutaki sawa. Sitaki. Sitaki. Ngoja, mimi nitajua cha kufanya.
Clever.
Okay. Twende mama kwenye hekalu la Clever ukatumikie.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa.
Nachoma moyoni, cheche cheche cheche, linachoma moyoni.
Milasha. Milasha. Milasha, muda huu. Wewe kuanzia saa 7 mpaka saa 12 wewe ni mke wa mtu. Amka basi ondoke. Milasha. Wewe Milasha. Milasha. Acha utani. Amka uondoke. Milasha. Milasha. Acha utani basi Milasha, amka. Amka. Amka ondoke nyumbani. Milasha.
Cheche cheche cheche, linachoma moyoni, cheche.
Milasha. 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 Milasha, acha utani basi. Milasha, acha utani. Acha utani. Milasha, acha utani. Sikia. Milasha, don't cheat me please, don't cheat me. You're gonna disappoint me. Milasha, sikia. Listen, Milasha, wewe ni mke wa mtu. Usimtanie wewe ni mke wa mtu, usimtanie Milasha, usimtanie. Wewe ni mke wa mtu, usimtanie. Milasha, amka. Amka. Milasha, amka. Milasha, amka, amka. Oh, Mungu, Mungu. Milasha. Milasha. Haki ya Mungu. Najuta sana. Kwa nini nifanye hiki kitu mimi? Kwa nini nifanye hiki kitu? Kwa nini nimefanya hiki kitu mimi? Kwa nini nimefanya hiki kitu? Ah, Milasha. Milasha. Nitafanya nini? Nitafanya nini kama mtoto wa kiume? Jambo hili limeshanikuta. Nitafanya nini mimi? What can I do in order to solve this problem? Unless otherwise, I can be destroyed. Oh my God. I'll go to the jail. Natakiwa kufanya jambo.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 tamati.
Katika maisha yangu sikutarajia kabisa kama ningekutana tukio kama hili. Nilikuwa naona kwenye filamu, nilikuwa nasikia kwenye mziki, lakini leo imenitokea mimi. Nitafanya nini?
Nani atanisaidia? Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, sitarudia tena katika maisha yangu. Sitarudia tena, sitarudia tena, sitarudia tena. Imeshakuwa kesi ya mauaji. Hukumu yake ni kunyongwa. Hukumu yake ni kifungo cha maisha jela. Ah, shit. Ah. Ah. Tamaa imeniponza, tamaa imeniponza, tamaa imeniponza. Ah.
Sasa basi, una maamuzi yako. Kunikubalia mimi umpate mke wako, ama kunikataa mimi mke wako aendelee kuteseka. Na sio kuteseka, maana sitakaa naye muda mrefu sana. Sina muda wa kukaa na mke wako.
Kwa yote unayafanya haya kwa sababu yangu mimi.
Yeah.
Sasa kwa nini umpatie adhabu mtoto wa watu na sio muhusu? Sikia nikwambie kitu kimoja. Namhitaji mke wangu niondoke naye. Naomba unielewe. Madam.
Okay. Chambere.
Yes boss.
Mpigie simu Mirasha. Yes, hello. Yes. Naomba mpatie Mirasha simu.
Mke wangu Mirasha? Mke wangu Mirasha? Sasa mbona unafanya hivyo sasa?
Natumaini umesikia vizuri kabisa sauti ya mke wako. Umeenjoy?
Unampatia adhabu kali sana mke wangu.
Ah, wewe ndo mwenye maamuzi. Mirasha aendelee kuishi, uwe na mimi. Mirasha afe, kunikataa mimi. Na si vinginevyo.
Madam, siwezi kukukubalia wewe. Sikupendi. Una roho mbaya kiasi hicho. Kwani umfanyie mke wangu yote yake? Unanipenda kweli mimi? Unanipenda mimi? Namtaka Mirasha yangu niondoke naye. Nakuomba. Please madam.
Black. Yaani ingekuwa wewe ndo mimi au mimi ndo wewe. Yaani mimi ningekubali. Kwanza umeuona huo mzigo alionao bosi hapo nyuma? Bosi ana nyasi. Yes. Kubali kuwa hapa. Yaani hapa utakula, utavaa, utalala, kila kitu. Sasa endekeza ujinga uendelee kuishi porini. Njoo ishi hapa ndani.
Chambere.
Yes.
Haina haja ya kumradhimisha sana kwa sababu ni mtu mzima na ana akili zake timamu.
Yes, boss.
Labda cha kukusisitizia tu kitu hiki kimoja. Nina option mbili ninazokupatia sasa hivi.
Yes.
Ili umpate mke wako ni lazima uwe na mimi. Na ili mke wako afe basi kunikataa mimi. Na sina vinginevyo. Labda na siku hizi mbili ninazokupatia ambazo ninaweza nikakaa na huyo mke wako. Kinyume cha hapo nitachokifanya tusilaumiane, maana sina muda wa kukaa na mke wako huyo.
Madam, nilikuwa nakuomba muonee imani mke wangu. Anasubiriwa nyumbani kule na mama yake na kaka yake wanamngoja kule. Nakuomba nisaidie.
Hata mimi nimeshachoka kukaa naye. Kinachotakiwa kufanya ni kitu hiki kimoja. Kunikubalia tu mimi nikupatie Mirasha wako.
Basi sawa madam, mimi nimekubali. Lakini kwa ombi moja. Kwa leo tu, mara moja tu, tufanye mara moja afu unipatie mke wangu.
Unasema kweli? Hebu naomba unihakikishie kwanza. Unachoongea unamaanisha?
Boss. Huyo kashakubali. Yaani kama mbuzi tayari ashaingia bandani. Wewe fanya tu.
Hebu nipatie kinywaji kwanza nishushie.
Kama kweli umekubali, tangulia chumbani. Mpeleke chumbani mtembee.
Twende chumbani. Twende. Twende chumbani. Simama twende chumbani. Twende.
Tangulieni. Tangulieni chumbani, mimi nakuja. Umerukaruka we. Ila sio mbaya. Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.